Hekima.
Kwa majina naitwa Rachel Sabuni, mwanafunzi wa PhD mwaka wa tatu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, School of Mines and Geoscience, Department of Petroleum Science and Engineering. Kwa maonyesho haya ya Research Week kwa level ya chuo, nimekuja na utafiti ambao lengo lake kubwa lilikuwa ni kuangalia uwezekano wa Tanzania kuwa na mafuta. Na basically nilibase kwenye eneo moja ambalo linaitwa Ruvuma Basin ambalo liko Southern of Tanzania, ambapo worldwide inajulikana kuwa na gesi ya kutosha upande wa Tanzania na kwa upande wa Mozambique. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia, je, ili eneo pia kuna uwezekano wa kupata mafuta kutokana na kwamba crisis ya mafuta iliyotokea hapo baada ya vita vya Ukraine na Russia. So tulienda kwenye hili eneo tukajaribu kukusanya sample na kuweza kuangalia kama kuna evidence zozote ambazo zinaonyesha kwamba mafuta yalitengenezwa. Na katika kuzunguka katika hili eneo kweli tulifanikiwa kuona evidence za mafuta kuwa yalitengenezwa kwenye hili eneo, na vile vile kuna gas plant ambayo ina produce gesi huko kwenye Ruvuma Basin, na hiyo gas plant ina produce condensate ambayo ni fomu ya mafuta ambayo ni yale mafuta mepesi ambayo ni kati ya diesel, kerosene na petroli. Ukimix pamoja ndio hiyo fraction ambayo inatengenezwa kule Madimba. So baada ya hapo kuna visima vilichimbwa zamani na TPDC, kwa tuliomba sample, tukazipeleka maabara, tukazifanyia analysis. Maana baada ya kufanya analysis inaonyesha kwamba hili eneo lina mafuta mengi sana yametengenezwa based na utafiti ambao tuliofanya. So baada ya kugundua hayo yote, tukawa tunashauri serikali kama inaweza ikainvest pesa zaidi kuweza kuendelea na utafiti, kuweza kujua mafuta yako wapi, ama kama wanaweza waka encourage more foreign investors ambao wanafanya exploration katika haya maeneo waweze kuinvest pesa nyingi, waweze kufanya kama zile data za kuangalia image za chini, kwa mfano 3D, kuweza kuangalia wapi haya mafuta yamekuwa bypassed, ili tuweze kuyalocate na tuweze kuya produce na kuweza kusaidia hii crisis ya mafuta. Katika maeneo ambayo tulikuwa tumezunguka kwenye hii Ruvuma Basin, tulifanikiwa kukuta maeneo ambayo yana seeps kabisa, yani mafuta yametokea kwenye surface, and this is one sample ambayo tumechukua kwenye haya maeneo. Na ukiangalia kabisa ni mafuta, kwa sababu hata ukiswatch unaona weusi, na ukinusa you feel kabisa una smell hiyo mafuta kabisa. Kwa na hizi sample pia tulipeleka maabara kwa ajili ya analysis. Apart from that, kwenye hicho visima ambavyo vina produce gas huko Madimba gas plant, tulifanikiwa kucollect hii condensates ambao unaweza ukaona kwamba chini kuna maji kwa sababu ilikuwa ni right kwenye ile direct tu inatoka chini tukaichukua. Kwa hiyo this is, you can see hizi ni range. If you take it to the lab unakuta ni range kati ya mafuta ya taa, petroli na diesel. Hii haijawa fractionated. Kwa hiyo pia tulicollect kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hizi sample zote pia nazo tulizi analyze kuweza kuona kama kuna possibility ya mafuta. Also katika utafiti wetu pia wakati tunaendelea tulikuwa tunatafuta maeneo ambayo yana miamba ambayo yanaweza akawa ndo yametengeneza hayo mafuta ambayo tunayaona kwenye basin. Mfano wa mwamba ambao tulikuwa tunautafuta ni kama huu ambao unauona, ambao lazima uwe una organic matter za kutosha. Kwa mfano ukiangalia unaona hili ni jani kabisa, yako majani tofauti tofauti kwenye huu mwamba, lakini ukiangalia umri wa huu mwamba ni miaka karibia 250 na mpaka 200 ndo unaweza ukapata hiyo. Kwa hiyo hatutafuti tu kila mwamba, kuna umri fulani wa miamba ndo tunaotafuta kuanzia labda miaka 250 na mpaka 66, ambacho ni age za Permo-Triassic to Cretaceous. Hizo ndo zina base na temperature na pressure, tunajua hiyo miamba kwa sasa hivi inaweza kawa imetengeneza mafuta na gesi. Kwa hiyo tulitafuta miamba ya design hii ambayo nayo tuliipata, na hiyo ndo tulioiassess na ndio iliyotuambia kwamba oil imetengenezwa nyingi, yani mafuta yametengenezwa mengi kwenye ile eneo.
Hekima.